Mambo vipi wapenzi watazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish. Kama kawaida yetu, kama wiki iliyopita tulipika ugali dagaa, na wiki hii tunapata nafasi ya kujifunza chakula kingine kupitia kwa machef tofauti na watu maarufu kupitia hapa Tanzania. Leo tuko na mgeni wetu, she's a supermodel, atatuambia yeye ni nani, anafanya nini, lakini jikoni kwetu leo anatupikia nini na anatumia nini kutupikia. Karibu sana Jasinta.
Hi guys, naitwa Jasinta Makwabe, ni mwanamitindo, mjasiriamali, mwigizaji, mpambanaji na niko hapa leo kwenye kipindi chenu cha Twende Jikoni, na leo tutawapikia ndizi nyama njegere.
Okay.
Unajua kwetu ni Bukoba, Uhayani, so this is hii ni chakula yetu pendwa kwa Wahaya, mnajua ndizi Bukoba, nyama, njegere, etc etc. So yeah.
Jikoni kwetu leo umetuandalia viungo gani kwenye kutupikia chakula chetu cha leo?
Kuna viungo common ambao ni nyanya, hoho, karoti, vitunguu, kuna kitunguu swaumu, kuna soya, kuna unga
Wa mchuzi.
wa mchuzi, tuna chumvi, tuna nyanya ya kusaga, tuna ajinomoto, tuna nazi, mafuta ya kupikia, ndizi, nyama, njegere.
Yeah. Okay. So tunaanza na step gani ya kwanza kabisa?
Kwanza tukatakate hivi viungo common.
Viungo, eh? Okay.
Tukishaviandaa ndio tuanze mapishi yetu vizuri. Tutaanza kukata vitunguu vidogo vidogo.
So kwenye kumarinate nyama tunaweka jinamoto kidogo kulainisha nyama, soya sauce pamoja na kitunguu swaumu. And then tutachanganya ili ijichanganye ya viungo ambavyo tumeviweka vijichanganye pamoja na nyama. Nimeona wewe umekata vitunguu hujalia. Nimeona pia nyanya zako wewe umezimenya, kwa sababu watu wengi huwaga wamenye, wanakatakata tu, wengine wanasaga. Yes, wanasaga inakuwa tu kama rosti. Wewe kwa nini unamenya na unazikatakata ili uziingize jikoni?
Kuhusu vitunguu, nahisi ukikatia usoni hapa lazima utahisi kama unalia, lakini nimekatia mbali nahisi ndo kwa sababu sijalia, hakuna kitu ambacho nimefanya magic yoyote, miujiza au hapana.
Utaumia. Okay.
Kuhusu nyanya kumenya, mimi siwezi kupika nyanya ambazo zijamenya. Mimi napenda nyanya yangu isagike ninapokuwa naipika. Yaani niingia jikoni mpaka naponda ponda, tabia kuponda ponda nyanya. Nataka yani isionekane.
Ipotee.
Yaani sipendi kula chakula naona sijui vinyanya, sipendi.
Okay.
Na ukipika nyanya na hizi za juu, kuna the way tutaona tu yani unakuwa chakula na kama kingozi chake, sipendi.
Inaonekana. Yeah.
Hata nikisaga lazima nimenye ndo nisage.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tu ni namna yako ya unavyopenda wewe.
Ya upishi wangu, ya mapishi ya Jasinta. Mjifunze.
Kwenye upande wa jikoni kwako wewe ukiwa nyumbani, huwa unaingia jikoni mara kwa mara au huwa unaagiza chakula mara kwa mara?
So mimi inatokana na kwa muda huo ninaishi na nani au nipo na nani. Mimi mara nyingi niko peke yangu.
Okay.
Na kwa lifestyle yangu ya kwamba naamka asubuhi saa 2, saa 3 niko dukani, natoka saa 4 usiku. Kwa hiyo nifike nyumbani nianze kupika ni uongo. Kwa hiyo nikiwa peke yangu kusema kweli mara nyingi naagiza. Lakini kwa mfano labda familia imekuja nyumbani au kuna mtu nyumbani, lazima nitapika. Sijui kama nimeeleweka. Yaani kama kuna watu ambao wananihitaji mimi,
Kuingia jikoni.
Naingia jikoni. Lakini kama peke yangu inakuwa ni kuna unakuwa unakosa morali kwamba nipike, yani nifike nyumbani nianze kupika tena. Kwa hiyo nikiwa peke yangu kusema kweli sipiki.
Okay.
Lakini nikiwa na familia nini, naingia jikoni napika.
Ni chakula gani pendwa ambacho unapenda kuingia jikoni ukipike ukiachana na ndizi nyama?
Wali, nyama, njegere. Yaani nina ndugu na njegere kusema ukweli.
Na
Nyama hata kuku. Lakini njegere ndo my favorite. Mimi actually, mimi sio mtu wa nyama nyama sana. Mimi ni mtu ambaye kwa juu wangu nimependa sana maharage kuliko nyama. Sana yani. Nakumbuka hata shule, marafiki zangu watakwambia yani ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kugawa nyama. Yaani siku ya nyama nagawa nyama. Nachukua maharage.
Kwa ulikuwa na watu kabisa wanajua ikifika umepakua chakula anajua kabisa nyama naongezewa.
Yeah. So unajua boarding. Yani boarding Wanajua kabisa ni nyama, siku ya nyama leo Jasinta anapewa nyama zake.
Okay.
Kwa hivyo.
Na ni chakula gani ambacho unapenda kupikiwa na mtu? Labda tuseme mama, labda au mtu yeyote ambaye unajua kabisa kuna chakula akipika mtu fulani nakipenda.
Kupikiwa sasa. Kusema kweli nitakudanganya. Sidhani kama nina mtu ambaye eti ananipikia hivi. Uongo. Au mtu ambaye ananipikia kitu fulani.
Yaani hata ukienda kwenye labda sehemu ya kula, hotelini, restaurant.
Naomba nitoe uchafu. Naweka wapi? Nikienda restaurant, chakula ambacho napenda kula au kupikiwa.
Yaani sisi wanapika restaurant. So ni chakula gani pendwa huwa unakiagiza mostly?
Naomba nioshe tena mikono. Ah. Oh.
Au una option nyingi, hauna option moja?
Yaani mimi chakula changu pendwa ni ndizi nyama.
Okay.
Kwa hiyo yani kwamba kuna chakula tofauti na hicho. Labda niseme fast food. Siku hizi nimekuwa na tabia kupenda sana pizza. Sana.
Okay.
Sasa sijajua ni kwa nini. Nilikuwa sipendagi pizza wala burger zamani.
Ila sasa hivi unaipenda.
Sasa hivi nakuwa kama napenda yani, napenda yani. Yeah.
Ni kiungo gani jikoni ukikosa? Let's say labda chumvi, sijui tomato, hoho, ni kiungo gani ambacho ukikosa jikoni kupika chakula chako unakuwa huwezi yaani unajua kabisa hapa sitapika kwa limit yangu mimi.
I think mimi kitunguu ndo kiungo changu pendwa.
Okay.
Kitunguu maji. Sijui kwa nini. Yaani kipika chakula ambacho hakina kitunguu, yaani sijui unaonaje? Naona kabisa chakula hakijatimia. Kitunguu maji, chumvi. Nahisi hivyo ndo vitu common.
Vya muhimu yani kwenye. Okay.
Na nyanya nahisi. Vitu vingine ni kama tu extra. Chumvi, mafuta, kitunguu maji.
Okay.
Pia kupika chakula bila mafuta.
Kwa mtu ambaye anataka umekuwa ukiwa na mwili wako huwa haubadiliki, yani haunenepi wala haukondi, yani uko kwenye ile sehemu ile ile ambayo uwepo kila siku. Ni siri gani ambayo unaitumia? Labda ni chakula au ni diet, chochote ambacho unakitumia ambacho hata mtu ambaye anatamani kujua anataka kupungua au kuongezeka.
Kuna kipindi nilinenepaga sana, nahisi nilikuwa nimeenda boarding. For the first nimeenda boarding form 3, form 4. Nilinenepa sana. Nahisi ndio ule ukuaji ile baada ya bale ile. Kuna kipindi unakuwa mdada unanenepa yani. Kwa hiyo nahisi sio nilikuwa nakula sana shuleni.
Ukanenepa.
Nikanenepa yani nikaa kuna mwili fulani nilikuwa naona kabisa ni kama chabi chabi fulani hivi. Na kuna kipindi nilipigwa heartbreak nilinyooka. Nikakonda sana. Kuhusu mwili wangu kusema kweli mara nyingi ni either chakula au mazoezi. Lakini pia naweza nikasema mimi mwili wangu haubadilikagi sana. Kisha na hizo term mbili kwa maana nikonda sana ninenepa sana. Yaani kama ninenepa ninenepa kidogo, kama nimekonda nimekonda kidogo. Yaani sibadilikagi sana. Ni chakula, sometimes nafanyaga mazoezi, sometimes naweza nikashindia maapple au maji, lakini sio mara nyingi.
Okay.
Kwa sababu pia napenda kula.
Machaji.
Napenda sana kula kusema ukweli. Kwa hiyo sio mara nyingi.
Okay. Kwa most inakuwa ni mazoezi pamoja na chakula.
Which is sio mazoezi sio sana.
Yeah.
Ya, kwa sababu nikifanya hata mazoezi nabadilika haraka sana. Yaani matokeo yanakuja haraka sana.
Okay. Na kwenye upande wa chakula, watu wanasema, let's say mtu anakuambia ukitaka kukaa njaa siku nzima you need to eat eggs, mayai ya kuchemsha haya. Ukitaka kupungua yani utakuwa ule maapple sana.
Kuna tactics nyingine ambazo unaweza ukatuambia sisi ambao wanataka ku maintain, watazamaji wangu na watu wengine ambao wanataka ku maintain labda kwenye upande wa labda detox, sijui drinks, food.
Mimi kusema kweli kinywaji changu pendwa ni maji. Mimi I drink water kuliko chochote. Mimi sinywi soda. I don't like soda. Yaani ukiona nimekunywa soda, either kuna kipindi mimi namwaga ulcers, kwa kuna kipindi labda nimeshinda bila nashinda na njaa.
Yeah.
Kuna siku nakumbuka nilikuwa naenda kupaka makeup, sijui nilikuwa na kitu gani. Sijala, nimechelewa kula. Sasa kwa sababu na ulcers karibia nizimie, nikaa kama naenda kuzimia, ndio nikapewa soda nikanywa. Yaani nikunywa soda kama vile it's the last time.
Yeah.
So mimi sio mtu wa soda, vitu vya sukari sukari sio sana. Mimi napenda sana maji, yani maji ndio rafiki yangu mkubwa sana.
Okay.
Watu wengi unajua wana shida moja. Watu wanataka kupungua lakini hawataki kupunguza idadi, yani the amount of food wanachokula. Mtu anajaza sahani kila siku. Anakwambia nataka nipungue, nataka nipungue. Punguza, yani punguza kiasi cha chakula unachokula kwanza. The amount of nini chakula ambacho unapakua unakula. Huwezi kuwa unakula kama vile hujawahi kula tena kwenye maisha yako, alafu tegemea utapungua. Na kuna wengine pia asili yao ni unene. Either wasile wale, yani asili yake ni unene.
Ndo alivyo yani.
Ehe. Kwa sasa usipigane na nini na asili yako.
Saidie kuonja kama imeiva.
Mimi sio mwonjaji wa nyama kusema kweli. Nikiwa napika sionjagi.
Okay.
Kwa hiyo ya. Wewe mbona mwembamba sana? Ni hauli au? Au asili yako ni mwembamba? Unafanya diet gani? Mtazamaji akusikie na wewe.
Nakula mchana, usiku nitakula matunda, labda yaani vi snack snack tu. Asubuhi breakfast naweza nikala tu yani labda tuseme andazi moja au nikanywa tu chai, nikanywa chai ya maziwa basi mayai mawili.
Kwa nini unafanya diet?
Sio kama nafanya diet ndio nini, ndio kama tuseme ni my way of living. Sio kwamba nimepanga kabisa hii ndio diet yangu, no, it's just najikuta asubuhi naamka labda chai na mayai mawili ya kuchemsha, mchana labda nakula, mwenyewe ni mpenzi sana ndizi nyama. Labda mchana nakula ndizi nyama, jioni labda nitakunywa juisi, nitakula.
Ushawahi kutamani kunenepa?
No.
Okay.
Sijawahi.
Sasa tutoe nyama, okay, bakuli pale, alafu tuchemshe njegere.
Aya.
Mimi ninapenda sana kuchemsha njegere. Kuna story nimezisikia sehemu kwamba njegere hazichemshwi, ila mimi nachemsha njegere. Mwanamke na ngai sasa. Anashika sufuria bila. Naomba nizioshe kwanza.
Aya. Mtazamaji wetu kama ndo unajiunga na sisi, leo tunapika ndizi nyama na tupo na Jasinta na tayari tumeshachemsha nyama yetu, tumeimarinate na ajinomoto, soya sauce, kitunguu swaumu na hizo ndo viungo ambavyo tumetumia, lakini wewe unaweza kuongeza viungo vyako kadri na unavyotaka. Lakini step ya pili tukakatakata nyanya, hoho, karoti pamoja na kitunguu, and then sasa hivi tunachemsha njegere. Baada ya hapo tutaelezea process nyingine inayoendelea.
Sasa hivi hiyo jiko sinawaka.
Eyo, inawaka, inawaka.
Naomba tuanze kuunga sasa.
Okay.
Njegere zitakuwa zinaiva. Tuweke hapa.
Yes.
Hizi njegere tuweke kule. Jamani, hii sabuni yenu nataka kuniaibisha.
Huu mwiko napikia huo.
Unachagua. Utapika huo.
Huu mwiko mimi nimependa. Nimenunua wapi?
Haya, sawa. Tauliza afu nitakwambia.
Sasa tutaweka mafuta yetu. Inakusumbua hii, ngoja niweke huko.
Yeah.
Tutaweka mafuta.
Kwenye kupika wewe huwa ni mtu wa mafuta mengi au ya kawaida?
Mafuta mengi.
Okay. Kuna
And it's not healthy actually. Mafuta haya sio mazuri kupikia.
mafuta gani mazuri kwa mfano?
Wanasema ile mafuta, kwa mfano mafuta ya ng'ombe yale. Wanaita nini? G sijui. Ni G ni nini?
I don't know.
Sio siagi, kama siagi sijui.
Ah, yeah.
Yani that is healthy. Lakini mafuta mengi sio healthy.
Ila kwa mtu ambaye anataka kugain weight anaweza akatumia mafuta.
Sio mafuta haya, yale pia ni mazuri kugain weight ya.
Okay. Sawa.
Tunaacha yanachemka kidogo, afu ndo tunaweka vitunguu vyetu.
Okay.
Swali lingine.
Unahisi jikoni unajua kuna watu wanaweka vitunguu and then wanasubiri vinaiva, and then wanaweka hoho na karoti, wanasubiri vinaiva, then wanaweka nyanya. Na kuna wale ambao wanaweka kila kitu pamoja. And then what's your way of cooking? Na kwa nini unaitumia hiyo njia?
My way of cooking ni mafuta, vitunguu, kaanga nyama vizuri.
Aha, okay.
Mafuta sasa yameshashika moto. Yameshapata moto, yameshashika moto.
Yameshapata moto. Vyovyote tu yameshapata, shashika.
Yamepata moto. Tuweka vitunguu maji. Pole.
Wakati ukienda nyumbani labda kusalimia au wakati unakuwa wewe nyumbani, mostly ilikuwa ni mama anaingia jikoni au anakuachia saa nyingine jiko na wewe kidogo upike kitu kimoja viwili vitatu, au sababu mimi wakati nilikuwa mdogo nilikuwa familia ikiingia jikoni.
Tunaweka nyama jamani.
Sawa. Familia ikiingia jikoni mimi natengeneza salad kutokana na umri wangu. Kwa hiyo kila ninavyoenda napewa task mpya. Huwa wewe ukiwa kwenye familia, labda gathering event ya familia, how do you involve yourself na kitchen?
Mimi napika. Nikiwa nyumbani napika kwenye ukubwa huu, lakini kiwa mdogo sasa nilikuwa kidogo, weka nyanya, weka vitunguu, achukue maji, chukua chumvi ndani, yani hivyo natumwa tumwa yani.
Okay.
Lakini kwenye ukubwa huu hapa I cook.
Okay.
Siwezi kumruhusu mamangu aingie jikoni wakati nipo. Kwa hiyo napika everything. Yaani sitamani mama yangu afanye kazi yote nikiwepo. Yeah. Au mtu mzima afanye kitu chochote mbele yangu nikiwepo.
Okay.
Ngoja si moto kidogo.
Nimeona vitunguu vyako havijaiva sana, brownish, kuna wale.
Kwa sababu nyama nakaanga nyama. Samahani nimekukatisha. Vikiungua sasa hivi kabla sijaweka nyama ina maana italeta ladha ya uchungu. Kwa inabidi viwe brown kwenye nyama sasa kabla sijaweka kitu kingine chochote.
Okay. Okay.
Wewe unapenda nini? Maana yule ni maswali na majibu.
Kwenye nini?
Maisha yako yani, what is your passion?
Oh.
Hauna passion?
Ninayo, I have passion.
Ni nini?
But passion ambayo nilikuwa nayo nikiwa mdogo, yani sio mdogo, teenager, na sasa hivi inabadilika. Inabadilika. I'm kind more into business sasa hivi. Na yani akili iko huko, but I love presenting.
Okay.
Yeah.
Kwa ukiwa mdogo ulikuwa unapenda nini?
Afu huwezi amini, nikiwa mdogo nilizaga nataka kuwa nanga sana kwa mpishi.
Ndio mpishi hivi, mtoto ndoto zako.
Yaani nilizataka kuwa nikasema nataka kuwa mpishi. I used to watch kipindi cha mapishi, then I loved it. Kwa nikatamani.
Tunaweka kitunguu saumu jamani.
Okay.
Unajifunza kitu?
Najifunza ndio. Mimi kila siku hapa najifunza.
Okay.
Kwa mtangazaji ambao unajiunga na sisi sasa hivi, kipindi ni Twende Jikoni na leo tunapika ndizi nyama na tuko na Jasinta anatufundisha jinsi ya kupika ndizi nyama kwa njia yake yeye. Na step ya kwanza kabisa tuli marinate nyama. Baada ya kumarinate nyama tukaichemsha.
And then tukakatakata viungo ambavyo vilikuwa ni kitunguu, hoho, karoti, nyanya. Tukaja tukaepua nyama baada ya kuiva, tunachemsha njegere pembeni hapa kuokoa muda kwa wale ambao mnajua kabisa umetoka zako kazini, umechoka, unataka kupika chakula ambacho unakipenda na majiko mawili, unaweza ukafanya vyote kwa sababu ni multipurpose. Lakini pia baada ya kusubiri njegere tukaona kwa nini tusiendelee kuunga ndizi nyama zetu, na sasa hivi tumefika kwenye stage ya tumeweka kitunguu, mafuta, kitunguu. Baada ya kitunguu kupata kuiva kidogo, unaweka nyanya zako and then unaweka kitunguu swaumu, unaendelea kukaanga nyama, and then sasa hivi tunaenda step nyingine, tunaweka nyanya.
Tutaweka nyanya. Hii nyanya nataka iwe uji.
Okay.
Nataka iive.
Naonaga kuna wapishi wengine huwa wanaweka chumvi kwa kufanya nyanya ilainike.
Okay.
Do you do that?
Chumvi haina shida. Kuweka chumvi sasa hivi au baadaye haina shida. Kwa hiyo chumvi haijawahi kuwa na madhara ya chochote.
Yeah, okay.
Muda wote unaweza kuweka.
Wewe nyanya yako naisubiri iive kabisa yote.
Yaani inaweza nikaweka sasa hivi, inaweza nikaweka baadaye. Yaani haina chumvi, chumvi haijawahi kuwa na formula kwangu.
Okay. Mtazamaji wetu, kama ulikosa kuangalia vipindi vilivyopita au kipindi kilichopita, unaweza ukaangalia, hamna shida.
Naomba tuweke basi chumvi, samahani, naomba tuweke chumvi. So tulichemsha na jina moto, kwa hiyo tusiweke chumvi nyingi sana.
Usiweke chumvi, yeah. Kweli.
Kuna nini ya kufunikia hapa?
Yeah. Nayo. Nifunike?
Utaweza kutoa hapo au utaungua?
Tatoa.
Okay.
Mtazamaji wetu, kama haukupata nafasi ya kuona kipindi chetu kilichopita cha Twende Jikoni, unaweza ukaangalia marudio kupitia Jumamosi saa 7 mchana na Jumatatu saa 8 mchana hapa hapa ST Bongo Channel namba 161 antena na 401 dishi. Lakini pia unaweza ukapita YouTube kuangalia vipindi vingine vyote ambavyo vimepita, kubahatika kuviona na kujifunza recipes tofauti kupitia watu tofauti hapa jikoni kwetu. Unaenda YouTube unaandika ST Bongo Twende Jikoni, utaona mapishi tofauti, utajifunza. Lakini kuingia Instagram na kutupa comments zako kuona ni recipe gani unaipenda na recipe gani ungependa kuongezea nini au kushauri nini kwenye recipe. Nenda Instagram, andika ST Bongo, nenda kwenye sessions za Twende Jikoni, comment pale tuambie ni recipe gani umeipenda.
Haya, tulie. Naweka nyanya ya kusaga au pakti wanasema.
Tunaweka nyanya ya pakti.
Naomba niwekee nini hiyo? Soya sauce.
Nikuletee.
Niwekee hapa.
Tumeweka soya sauce.
Soya sauce.
Kwa mpaka sasa kwenye nyama tumeweka mafuta, vitunguu, kitunguu swaumu, nyama tukakaanga, and then tukaweka nyanya ya pakti, and then tukaweka soya sauce.
Sasa hapa tunachokifanya sasa hivi tutaweka ndizi. Alafu tutaweka royco.
Niongeze maji au inatosha?
Na watu tuweke kwanza ndizi, tuchanganye vizuri, alafu tutaweka unga Utaniwekea unga kwenye maji kidogo.
Haya, haya.
Ndizi zikisha nini ndio tuweke unga wa mtu unga nini?
Unga wa mchuzi.
Unga wa mchuzi. Oh, si ndizi zitatosha. Unaona kama sufuria dogo.
Ndizi, sio ongezikata au katage ndizi.
Msikate?
Ongezikata into two. Unga wa mchuzi huu unauchanganya kidogo na maji and then unaweka kwenye.
Jamani. Tushafanya makosa kwa hiyo. Ai, jamani. Haya. Naomba niwekee maji hapo kidogo. Kwanza. Unaonaje lakini?
Kishaanza kuonekana, muonekano tu ushaanza kuwa mzuri.
Sasa hapa ndo wakati ambao naomba nioshe ndizi samani. Hatua inayofuata hapa tunaweka hoho na karoti, tunaweka maji. Haya ni maua kwenye chakula.
Okay.
Yes, kwa hiyo unapamba chakula chako na maua.
Yanapamba. Okay.
Kwa hiyo hataki kuiva sana. Naweka maji, tutafunikia kama dakika 10 hivi. Tutakuja kuweka nazi.
Utaniambia kiasi.
Weka tu.
Niongeza anatosha. Anatosha.
Kidogo, ongeza kidogo. Hiyo ndizi ni ngumu eh? Sio kama viazi. Haya. Sasa wakati huu tumefungua kidogo, tuweke njegere zetu zimeshaiva kidogo, hizi viane ndani ya chakula.
Sawa.
Zima hapo.
So unazichuja au unaziweka tu?
Weka tu. Haya pia ni maua. Njegere ni maua. Uoto wa asili.
Nini?
Uoto wa asili. Lakini pia Tutaweka pilipili mbuzi
Kwa ajili ya ladha na harufu,
ilete ladha na kiharufu fulani hivi amazing. Mwisho kabisa tutaweka nazi yetu kwa ajili ya kubadilisha rangi pia, iwe wekundu wekundu upungue wa nyanya. Unaelewa?
pamoja na ladha.
Ehe. Tuongeze maji kidogo tu kivipi?
Tuweke hivyo hivyo kwa sababu tayari maji ya
Tuke vipi? Okay. Yummy. Yummy. Nitapenda chakula changu. Naomba mnipe kipindi kingine nirudi ili nipikie mapishi mengine.
usijali.
Pilipili mbuzi kishaanza kuleta kiharufu chake.
Kiharufu. Mtazamaji wetu, kama unajiunga na sisi haujachelewa, umechelewa kidogo lakini haujachelewa sana. Na leo tuko tunapika ndizi nyama na njegere. So tumeanza na kumarinate nyama yetu, tukakata kata kidogo viungo vyetu ambavyo vilikuwa ni nyanya, hoho, karoti na kitunguu. Baada ya hapo tukachemsha nyama yetu. Baada ya nyama kuiva tukaepua kaka pembeni, tukachemsha njegere, lakini pia tukaanza kuunga ndizi nyama yetu na njegere kwa kuweka mafuta pamoja na vitunguu. Baada ya vitunguu kuiva kidogo tukaweka nyama, kitunguu swaumu. Baada ya hapo nitanikumbusha kama nikisahau. Baada ya kuweka nyama na kitunguu swaumu tukaweka nyanya, tukaweka nyanya ya pakti, tukaongeza unga wa nini? Wa mchuzi kwa ajili pia ya ladha na rosti. Baada ya hapo tukaongeza maji, tukasubiri kidogo. Baada ya kusubiri kidogo ndizi ziive kidogo, tukaweka njegere zetu, hoho, karoti, tukamalizia na nazi pamoja na pilipili kwa ajili ya ladha na harufu. So sasa hivi tunasubiri
Nazi, ukiweka nazi tuwe kufunika kwa sababu inakatika. Kwa hiyo tuacha kidogo, baadaye kidogo.
ive. Ndizi ziko tayari.
Ndizi ziko tayari kama mnavyoona watazamaji wetu, ndizi, nyama, njegere. Kwa hiyo kama wewe ni Muhaya, najua utakuwa na meza mate. Binti yangu ndizi hazipakuliwi, zinamwagwa.
Kwa ni ugaie kubwa.
Zinamiminwa. Mpe bakuli kubwa yeye.
Yeah, okay.
Yeah. Wahaya ho, oye, oye. Thank you. Naomba nizimie moto. Asante. Kwa ndizi zinamiminwa hivi. Swadat, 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 swadat. 80 jamani. Haya, naomba hii ndizi haitaki kutoka. Itabidi tuitoe.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari, na leo tulikuwa jikoni na Jasinta na ametupikia ndizi, nyama na njegere, na procedure ambazo amezitumia kwenye kupika kuanzia mwanzo. Nilimsaidia kumarinate nyama. Baada ya kumarinate nyama akakatakata viungo ambao ni nyanya, hoho, karoti na vitunguu. Baada ya hapo tukachemsha nyama. Baada ya kuchemsha nyama ilivyoiva, tukakaa njegere jikoni, lakini pia tukaanza kuunga kwa kuokoa muda, kwa sababu kwa mtu kama uko nyumbani unafanya kazi au unataka kupika chakula cha haraka, ndizi nyama ni chakula ambacho unaweza kukipika kwa haraka na kikaiva mapema, mkala na mkaenjoy. Baada ya kuweka mafuta, tukaweka vitunguu, tukaweka nyama, tukaweka kitunguu swaumu, tukaongeza nyanya za ambazo zile za kukatakata, alafu tukaweka nyanya ya pakti. Baada ya nyanya ya pakti tukaweka unga wa mchuzi baada kwa ajili ya kuweka rosti. Baada ya hapo tukaongeza hizi ndizi tukaweka pamoja na maji, tukasubiri kwanza kidogo ndizi ive hivi, alafu tukaweka njegere kwa sababu njegere tulikuwa tayari tushachemsha pamoja na hoho na karoti. Baada ya hapo tukamalizia kwa kuweka nazi pamoja na pilipili kwa ajili ya kuleta harufu. Usiondoke hapa kwa sababu sekta ya pili tunaenda ni mezani, na mezani tunapiga story mbili tatu tuweze kumjua zaidi dada yetu Jasinta. Usiondoke, kaa hapo hapo.
Welcome back watazamaji wetu wa kipindi cha Twende Jikoni. Na kama kawaida yetu huwa tuna session mbili. Session ya kwanza tunapika chakula chetu, na leo tulipika na Jasinta. Tunapika ndizi nyama na njegere, lakini pia section ya pili tunapiga story mbili tatu huku tu kila chakula ambacho tumekipika pamoja na mgeni wetu. Na mimi nitakula kwa niaba ya watazamaji wangu na nitawaambia ni tupate matokeo gani kupitia chakula chetu cha leo. Karibu sana na kupakulia, utaniambia kiasi.
Ni nyama tu. Basi. Basi basi. Jipakulie uniambie kiasi. Jipakulie uniambie kiasi.
Nini?
Sio unaona aibu kamera.
Hamna. Karibu chakula.
Tuombe.
Haya ni utuombe.
Tubariki, tubariki. Tupate kula na kupata nguvu. Amen.
Amen.
Chakula vipi lakini? Mbona uongee?
Kizuri, nilikuwa nasubiri umalize. Chakula ni kizuri, naomba ukaangalie recipe ya ndizi nyama ambayo tumepika pamoja na Jasinta, uje utuambie kwenye comment section zetu kwenye Instagram, utuambie je, kama umeitumia umeipenda na kitu gani kinataka kiongezwe au vipi. Na pia unaweza ukapita YouTube kuangalia kipindi chetu kama utakosa, na marudio ni Jumamosi saa 7 mchana na Jumatatu saa 8 mchana. Mtazamaji wetu ambaye alikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa tunapika na Jasinta ndizi nyama pamoja na njegere. Kama umekosa, marudio ni Jumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana hapa hapa ST Bongo channel namba 161 na 401 dishi, bila kusahau kupita kwenye YouTube channel zetu kwa ajili ya kuangalia marudio ya kipindi hiki na vipindi vingine, pamoja na kuingia Instagram na kutuambia maoni yako mawili matatu kuhusiana na recipe hii na recipes nyingine ambazo tumeweza kuzipika jikoni kwetu. Ulikuwa na mimi Muton Paul pamoja na
Una mahusiano?
ilikuwa ghafla sana nayo pamoja na Jasinta Makwabe.
Makwabe.
Asante sana kwa herini, tunawapenda.